Unafanya nini hapo? Nani kakuruhusu twange mtama? Malkia, togwa langu unapaswa kutengeneza wewe mke wangu, na hapaswi mtu yoyote kugusa kazi hiyo.
Lakini mzee Simba, utawala wako ni wa kibabe sana, tena ni wa kitemi mno. Kwani huyu Chedele si kijakazi wangu, mwache atwange.
Wewe binti, haupaswi kugusa kazi zangu. Hili togwa ni kwa ajili yangu, na unapaswa kuliacha kutwanga mara moja. Ondoka, kafanye kazi zako zingine. Nataka togwa. Hivyo kazi hii utafanya wewe, mke wangu.
Mzee Simba, mimi hizo kazi siziwezi kwa sababu hajawahi kunifundisha kabisa. Isitoshe Chaurembo, mimi binti chui ni mteke mteke, bado mikono yangu bado milaini shuka, na huo mtama ni mgumu sana, mimi siwezi kuutwanga.
Mke wangu, hivi utaendelea kubishana na mimi ama utatii amri yangu?
Mimi siwezi kutwanga mzee Simba, usinitishe.
Ala. Cha urembo.
Agwe.
Agwishimite. Chaka, karibu.
Siri ya Mingoyo, damu ililia ardhini, uongozi wa laana hauishi, mizimu itadai haki.
Humu ndani na maana mnisikii?
Alivaa taji la dhahabu nzito, akaongoza kwa amri na hofu.
Karibu Litimba mwana wa Simba.
Sina haja karibu yako. Nimefuata kibaba cha mtama.
Mtukufu mfalme wetu, mtemi wetu wa himaya ya Mingoyo, nina matatizo.
Tatizo gani?
Nimepata habari kuwa mke wangu na Ndeku binti Komba kuwa wametoroka katika himaya hii ya Mingoyo na wameenda huko Ntailolo. Sasa nataka nijue, je, wameenda huko ni milele au watarudi?
Mchaka, na habari hizi kakuletea nani?
Habari hizi kama kawaida ni yule yule kipaza sauti wetu wa himaya ya Mingoyo, binti wa Ndumbagwe, anaitwa Pendeza.
Aha. Kanafanya kazi nzuri, lakini kalipaswa kafike hapa kwanza. Watarudi.
Asante sana. Ila nikupe hongera mtukufu wetu kwa kumfanya Chaurembo kuwa mke sasa. Kwa sababu amependezea.
Ni mke sasa.
Kibaba cha mtama?
Ndio.
Si wenyewe hapo mtama hatuna, tumebakiwa tu na mtama kidogo.
Haijalishi ni kidogo au ni mwingi, nipatie kibaba cha mtama niondoke zangu. Sitaki maelezo.
Jamani, Litimba mwana wa Simba, kwa mwelewa basi.
Naona mambo.
Wewe Litimba.
Mingoyo
Wewe acha.
Kuna nini hapa?
Nimefuata kibaba cha mtama.
palikuwa binti wa uso wa nuru,
Kibaba cha mtama ulikiweka?
Aha. Hujui maagizo kutoka kwa mzee Simba, si ndio? Na maana wewe hujui.
macho kama mwezi, sauti tulivu,
Sikiliza wewe. Hakuna cha mzee Simba wala mzee Nyau. Ubao ufuate kibaba cha mtama uliweka hapa ni kwako. Kwako hapa.
lakini moyoni
Hebu acha ujinga wewe.
Wewe.
akagiza.
Kwani si ushaleta habari? Si uondoke au unasubiri nini hapa?
Haya, naenda.
Nenda Chaka.
Sawa.
Umbea tu, yani watu wa himaya sijui wapoje yani. Lakini mzee Simba hapo mimi unanitesa, mimi tu siwezi kutwanga mtama.
Cha urembo mke wangu, taratibu utazoea. Twanga.
Mimi sijazoea hivi, babangu hajawahi hata kuniambia nifanye kazi kama hizi. Kwani kijakazi si yupo mpaka uniambie mimi nitwange mtama? Unanizalilisha mbele ya wanakijiji kweli mzee Simba kweli?
Wewe.
Ni mwanamke na ni mke wa mfalme. Wewe ni mwanamke. Twanga.
Damu ya wazazi ikaandikwa kwa siri.
Mumeo ananipushi mimi. Dumba! Dumba!
Achana naye.
Usiku wa manane
Dumba unanipushi mimi Dumba! Dumba! Aha.
Moto wa tamaa ukatawala.
Sawa. Unijui Litimba ni nani kama ni mtoto wa mzee Simba uliozaliwa katika ardhi ya Mingoyo.
Kwa kiti cha enzi akaunja
Kitachokukuta usilalamike.
Akachinja mizizi ya uhai wake. Siri ya Mingoyo, damu ililia ardhini, uongozi wa laana hauishi, mizimu itadai haki.
Agwe.
Agwe shimite.
Agwe.
Agwe shimite.
Akaongoza kwa amri na hofu, lakini kivuli hakinondoki nyuma.
Chaulemba gwe haya Chaulemba mwana mdodo haya
Mtoto fanya haraka, mimi nataka niondoke.
Chaulemba gwe acha mtoto.
Kunywa haraka, mimi nataka niondoke.
Sasa. Wow. Tam, kaitengeneza nani?
Nimekwambia fanya haraka, mimi nitapigwa na Chaurembo. Nimepika mimi, fanya haraka.
Mzetu unafaidi sana katika jumba la kifalme. Hebu basi hata kuniibia kidogo kesho uniletee na mimi nyumbani.
Fanya haraka.
Haki haifi holali.
Oh, dada.
Agwe.
Agwe shimite.
Agwe.
Agwe shimite. Karibu sana.
Asante kaka.
Na bora umefika hapa. Maana nina muda mrefu sana sijanywa togwa.
Basi usihofu, ngoja nikupikie.
Sawa, nilikuwa nakupenda sana dada yangu. Kuni zile pale, mimi ngoja nikachote maji mara moja.
Haya, usihofu.
Asante. Nenda mtoni mara moja.
Ah.
Unaning'ata mimi? Mimi unaning'ata wewe? Shabashi.
Sawa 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 sawa.
Wewe, nikimbie, nisubiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo. Wewe. Aliyekutuma utoe vitu ndani unampa huyu kakako ni nani? Sina kuuliza wewe. Hem, lete hapa na ile togwa. Lete.
Kwa ajili yangu lakini hiyo.
Hata kama
Togwa kakaangu alikuwa anachunga ndo nikamletea kidogo.
Hata kama alikuwa anachunga ng'ombe, hivi ni vitu vya kifalme. Hapaswi kunywa mtu mwingine yote. Allah. Ili ni lenyewe. Iwe mwanzo na mwisho leo. Empotea. Na wewe iwe mwanzo na mwisho leo.
Pale kwenye mwanga giza limetanda, hofu imetanda, mingoyo, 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 na siri gani? Mingoyo.
Vipi dada? Mbona kwenye lio?
Yule mtoto wa mzee Simba mwenye shipa alitaka kunibaka.
Unasemaje?
Yule mtoto wa mzee Simba mwenye shipa alitaka kunibaka.
Ina maana Litimba alifika hapa?
Alifika.
Yaani mtoto. Hii tabia yake itakuja kumtokea pwani kuna siku moja. Nitakuja kutoboa lile dude lake lile na miti. Babake tuna mimi mbaya. Ila sawa. Vipi? Alifanikiwa?
Hajafanikiwa.
Basi sawa. Usije langu. Huyo mtu nitaishi naye vyovyote vile. Sawa. Fanya shughuli zako nyingine.
Haya.
Hawajui hatima yao ni nini, hawajui hatima yao.
Ndio maana togwa ndani linaisha kwa sababu yenu. Unakunywa kunywa tu, unaona vitamu tu. Sio ni vya leo, unajua vimeundwa hivi. Shenzi mkubwa wewe.
Allah.
Siri siri mama, siri ya Mingoyo, cha urembo utujuze. Mingoyo ina siri gani? Siri siri mama, siri ya Mingoyo, mtabiri utujuze. Ina siri gani?
Malkia, togwa la leo ni tamu sana. Na imani huu ni mkono wako mke wangu.
Asante mzee Simba.
Mke wangu, leo nitakupa zawadi kwa kuwa umetengeneza togwa ambalo ni tamu sana.
Sawa mzee Simba.
Yeah. Hii ni zawadi yako mke wangu. Malkia wa Mingoyo.
Asante mzee Simba.
Nitakubariki leo.
Asante sana.
Mingoyo chini ya utawala mzee Simba. Unaonaje maya yetu?
Ni nzuri, inapendeza. Siku zote himaya ya Mingoyo ni nzuri sana mzee Simba.
Kuna watu wanakupinga.
Hakuna mzee Simba.
Agwe.
Agwe Shimiti. Karibu kijana.
Asante asante.
Una shida gani?
Cha urembo, kwani hujui ya?
Wewe chuma na azimwe, sijui kuhusu nini? Sijui kuhusu nini?
Kuna kitu mnanificha?
Hakuna kitu mzee Simba, hakuna kitu chochote. Wewe chuma, sasa hivi mzee Simba ndo mtawala. Kwa hiyo hata ukiwa na shida zako inabidi umwambie mzee Simba na sio mimi.
Huyu ni mke wangu, nampenda sana Malkia wangu. Hivyo kama kuna jambo lolote nyuma yake liishe mara moja. Umenielewa kijana? Na iwe ni mwanzo na mwisho. Marufuku taarifa zote zije kwangu. Mimi ndiye mtawala. Sema shida yako.
Amna, amna.
Mimi sio mtawala kwa sasa Chuma. Shida zako zote napaswa umwambie mzee Simba na sio mimi, sawa? Haya, nenda kama huna shida.
Ninge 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 ningejua siku moja, saa moja, dakika moja, sekunde moja, Mingoyo Mingoyo.
Binti mfalme, wewe sasa ni mke wa mzee Simba, mtawala wa Mingoyo. Wana kijiji,
Ndio.
mnafahamu atakayenipinga nini kitampata? Sasa mnaona nimepata mke mdogo mdogo.
Na ndevu nimenyoa ili tufanane. Tumefanana hatujafanana? Tumefanana. Hey! Hey, Malkia.
Damu ya wazazi
Chaudere. Uko wapi? Njoo hapa, njoo hapa.
Akachinja mizizi ya uhai wake. Siri ya Mingoyo.